Jamii imetakiwa kuendelea kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola ili kuweza kuwabaini wasambazaji wa dawa za kulevya ili kuwalinda vijana ambao ndio kundi kubwa linaloathirika na matumizi ya dawa hizo. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Gandilwa katika maadhimisho ya siku ya kupinga vita matumizi ya dawa za kulevya, ambapo takwimu zinaonyesha mkoa wa Tanga ni wa pili kwa watumiaji wengi ukiongozwa na mkoa wa Dar es Salaam.
Ukitoka mkoa wa Dar es Salaam, mkoa unaofuata ni mkoa wa Tanga. Sasa kwa takwimu za watumiaji wa madawa ya kulevya, kama tutaziweka kwa asilimia, ukilinganisha idadi ya waathirika jumlisha watu waliopo, utakuta Tanga tunaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa nini hili Tanga linatokea sana? Mfumo ambao wanautumia wenzetu wasiyotutakia mema, madawa ya kulevya Tanga hii hayapatikani sana kwenye vijiwe, yanapatikana sana kwenye nyumba za kwetu, maeneo ambayo tumepanga, maeneo ambayo tunaishi. Sasa hii kuna wakati mwingine mtu anatoka anaenda tu kama anaenda kumsalimia rafiki, ndugu, akienda huko anaingia kwenye matumizi ya dawa hiyo, akitoka mnadhani katoka kusalimia mtu. Sasa inaleta ugumu kuwatafuta hawa watu. Naamini sote tuliopo hapa tunajua kwa kiwango kikubwa athari za matumizi ya madawa ya kulevya. Tuendelee kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola, tuendelee kuwabaini hawa ambao hawatutakii mema. Kwa kujua mtandao ule wote, waagizaji, wauzaji wote, kama tutafanya hivi tutakwenda kuwanusuru hawa wenzetu ambao sasa wanachipukia na kutaka kuingia huko.
Kwa upande wake, mratibu wa dawa za kulevya jiji la Tanga George Semsela ameeleza takwimu za waathirika wa dawa za kulevya wanaohudhuria katika vituo vya afya na kupatiwa matibabu ya methadone katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo, huku katibu mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Gift of Hope Saidi Bandawe ameeleza mafanikio na changamoto wanazopitia katika kuwanusuru waathirika wa dawa za kulevya.
Zipo takwimu za waathirika wa dawa za kulevya wanaohudhuria vituo vya afya jiji. Kwa mwaka 2020 wanaume walikuwa 503, wanawake 75, jumla 638. Mwaka 2021 wanaume 507, wanawake 119, jumla 626. Mwaka 2022 mpaka sasa wanaume ni 225, wanawake 69, jumla ni 294. Waathirika waliobainiwa na kuendelea na matibabu ya methadone hospitali ya mkoa Bombo mpaka sasa, kuanzia tangu ilipoanzishwa 2020 kwa mwaka 2020 hadi 2021, wanaume walikuwa 644, wanawake 199, jumla 843. Mwaka 2021 hadi 2022 wanaume 565, wanawake 16, jumla 581.
Tuko hapa katika viwanja vya hospitali ya Ngamiani kwa ajili ya kuadhimisha siku ya kupinga dawa za kulevya duniani, sisi kama wadau kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya na wadau mbalimbali. Lengo la kufanya hii ni kama kauli mbiu inavyosema kwamba tukabiliana na changamoto za dawa za kulevya kwa ustawi wa jamii yetu, lakini sisi tumekuja kufanya usafi na tutafanya michezo. Mafanikio ni makubwa kwa sababu kwenye methadone kuna zaidi ya watu 600 na sober house zinaendelea kuhudumia, lakini changamoto ni ile ile, watu kutoka wilayani. Tuna client kutoka Muheza, tuna client kutoka Mkinga na Pangani na maeneo mengine. Mara nyingi wanakuwa so hawafuati dawa vizuri kwa sababu ya umbali kutoka kwenye maeneo moja kuja eneo lingine. Kwa tunafikiria hilo kwamba ikiwezekana tiba ziende kwenye maeneo mengine na wao nao pia waweze kupata huduma kwenye maeneo yao.
Naye diwani wa kata ya Majengo ameiomba serikali kuwaangalia vijana waliotibiwa na kuondokana na matumizi ya dawa hizo kwa kuwapatia mikopo itakayowasaidia kuanzisha shughuli ndogo ndogo.
Kama itapita hii ile 10% katika wale kuwagusa, basi hawa wenzetu nao waangaliwe kwa njia moja ama nyingine, ili angalau wakitoka huku kwenye hiyo hali wawe kuna jambo litakalo waendesha katika maisha yao, kusahau yale maisha mengine. Kwa hiyo niombe kabisa kwamba katika ile bajeti sasa, ile bajeti inayozungumzia yale mazungumzo yanayozungumziwa au kile kipande kinachosemwa cha machinga, basi na hao wenzetu tuwaangalie namna ya kuishi na namna ya kuendeleza maisha.
Nao baadhi ya waraibu waliopata nafuu wakatoa ushuhuda wa kile walichopitia katika matumizi ya dawa za kulevya.
Niliingia kwenye madawa kwa muda wa miaka 8, nimetumia dawa za kulevya. Baadaye baada ya kupata elimu inayohusu matibabu haya, basi nikajiunga na matibabu ya Mati. Nashukuru naendelea vizuri.
Ushauri wangu kwa jamii ambayo haijawahi kutumia dawa za kulevya, wasijaribu kutumia, ni vitu hatari sana.
Nashukuru Mungu, yaani dawa imetusaidia sana sana na sana. Tunashukuru Mungu, maendeleo pia ni mazuri. Nawashukuru sana serikali, wazidi kutupa nguvu na kupambana na sisi ili tuondoke na hili janga.
Siku ya kupinga vita matumizi ya dawa za kulevya huadhimishwa kila mwaka tarehe 26 ya mwezi wa 6, huku kwa mwaka huu ikibebwa na kauli mbiu isemayo tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya kwa ustawi wa jamii.